Wewe. Hey! We. Hebu simama. Simama hapo hapo. Nakwambia simama hapo. Yaani tunaingia wote ndani juu. Tunaingia wote mpaka ndani. Hebu simama.
Ah, mamkwe.
Usiniite na mamkwe mimi. Kwa hiyo ndo kazi unaofanya hapa.
Kazi gani tena mimi nafanya mamkwe?
Nakuuliza, kwa hiyo ndo kazi unafanya hapa? Wakipita watu na kazi yako tu kuangalia kuangalia inapita huko.
Ah, mamkwe. Ulikuwa unaelekea dukani?
Sio nilikuwa naelekea dukani, sijuai sana. Kama unataka kunitangulia mbele, utakuja kugongwa siku moja. Kwa hizi ndo kazi zako. Ukikaa hapa mlangoni kwako una kazi ya kuitaita watu wanaopita njia hii. Eh? Aha. Nimeshajua. Ndio maana mtoto wangu anasinyaa. Yaani anazidi kukonda. Vile ulivyomuoa kwangu na ulivyomchukua kwa naye kwako ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu ya kazi kupita watu. Kwa hela zote unazofanyia kazi zinamalizia kwa wanawake. Eh, jinsi ulivyokuwa na roho mbaya mwanamume wewe. Wewe tambi na kutoka. Mwanangu anazidi kusinyaa. Ulivyokuja kumchukua ndo alikuwa vile. Anazidi kukonda na kwa sindano ile kushonea nguo inakuwa ndogo. Mimi mwenyewe unaniona? Mm? Mimi unanionaje? Alikwambia kule haji. Eh? Ana njaa. Ulimkuta ana njaa. Alafu kwa hiyo nilipopita hapa ukajua umepata bonge la mwanamke, si ndio? Una kazi muda wote. Kwa hiyo ndo kazi unaifanya hiyo hapa barabarani ya kuita watu tena nyumbani kwako, mimi usivyokuwa na akili, usivyokuwa na heshima. Hata mkeo pia humheshimu. Kwa mfano ndo anatoka huko ndani anakuja hapa nje. Eh? Na wewe ndo umekazana unaangalia angalia wanaopita, unaangalia angalia watu wanaopita. Akitoka hapo ndo anakuja hapa. Ah, ndio maana mtoto wangu anakonda. Sasa nisikilize wewe. Nisikilize, nimekupa miezi hii miwili. Ndio maana kila akija mwanangu ni kilio muda wote hana la. Kila akija mwanangu anazidi kunyong'onyea kama anaumwa ugonjwa wa suluhu. Yaani kama anaumwa ugonjwa. Soma usiseme mama mkwe mimi.
Umeona umeongea maneno mengi, mimi nakusikiliza.
Kwa unataka niongee machache.
Sasa wewe unafikiri katika imani yako ulipokuita wewe umefikiria vitu gani?
Wewe unafikiri vitu gani?
Unafikiria vitu gani?
Au ungekuwa ni wewe ungefikiria kitu gani?
Mimi nimekushtua mamkwe. Nilikuwa nataka uje nikuagize dukani kwa sababu mimi mwenyewe ni polisi.
Hey, Wewe shika adabu yako.
Nataka nikuagize dukani uniletee mwanao.
Toka lini mimi kabisa njoo uniagize dukani? Ulijuaje kama nitapita hapa? Eh? Ulijuaje kama mimi nitapita hapa uniagize dukani? Yaani mimi wewe ukae na mtoto wangu unakaa afu uje unitume mimi dukani. Hivi una akili kweli?
Mimi nilipanga nikuagize, sio nikutume.
Umuagize nani mimi? Uniagize nimekuwa jini wewe? Uniagize nimekuwa jini mimi? Uniagize nimekuwa jini? Kwa hiyo si mtume mkeo huko ndani. Au tuende kwa mkeo? Eh? Ukasema kazi uko unafanya hapa barabarani.
Hayupo.
Hayupo eh? Sasa nisikilize. Last warning. I warn you. Don't try me. If you try me, I'll show you. Mbavu kabisa wewe.
Mzungu mpya. Kizungu. Mwanangu sijui namlisha, sijui ananenepa, sijui ana nini, mambo kibao. Eh? Mtoto mimi simpi chakula, nampa chakula anashiba, anakula milo mitatu rakaa tatu, watu wanasema hanenepi. Yule mtoto kashindwa yeye kumnenepesha, nitamweza mimi? Yeye ndo mama yake alomzaa. Kashindwa kumnenepesha akawa gude gude, nitamnenepesha mimi? Mtu akuwa mwembamba mwembamba tu, hata umfungie kwenye chumba, yani umfungie yeye na chakula akae ale tu vile vile, anenepi ng'o. We vipi bwana eh? Mamkwe mamkwe. Ah, ukija kumchukua mwanao njoo mchukue bwana, potelea bondeni. Kwani kitu gani? Sio lazima. Mamkwe.